Halo, poa.
Mambo. Hebu Amina tuambie kweli, umeachika kweli?
Eh, ni kweli. Unakuachika uongo? Wewe kweli, ni kweli kabisa.
Kabisa?
Yeah.
Sio mke wa mtu saizi.
Ah, mimi niko single.
Jibu lipo wazi.
Liko wazi jimbo.
Na kwa talaka ngapi?
Moja. Natosha hiyo.
Kuna maneno yanaenea kwenye mitandao wanasema kwamba mke mwenzio ndio chanzo cha wewe kutoka kwenye hiyo ndoa.
Hapana. Hapana, sio mke mwenzangu. Ni mimi tuna mwanaume tumekosa kuelewana. Lakini sio mke mwenzangu, na sio mke mwenzangu tu. Hakuna mwanamke yoyote ambaye ataweza kunitoa mimi nikiwa kwenye ndoa yangu. Yaani kwamba ni Mungu anipe ndoa afu binadamu anitoe. Hakuna binadamu anaweza kunitoa. Ila tu ndio riziki imekwisha basi.
Sawa, watu wanasema kwamba mna tabia ya kunyunyiza. Ndio maana hamdumu kwenye ndoa wewe na mdogo wako.
Ah, so mimi Dula ndo mwenye tabia hiyo. Mimi na tabia zangu tofauti na makabila. Yeye ndo anaamini, na katika maisha kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo imani yake imeendea huko, basi tumshukuru Allah kwa ajili ya imani yake hiyo yeye.
Yule mke mwenzio tayari kasharudiwa au?
Hapo sijajua, kwa sababu nikimwacha mtu siangalii maisha ya nyuma, naangalia mbele sasa. Nitakiwa niangalie mimi nitaka niwe na nani sasa hivi, nachagua kuwa na nani, nitakuwa na nani, lakini sitaki kuangalia eti yeye anaendelea na nani au atakuwa na nani au yuko wapi, anafanya nini. Hiyo mimi nikishaacha nimeacha. Silagi matapishi, simrudii mtu na sijui huku nyuma mtu anafanya nini.
Ikitokea sasa mwanaume wako anataka kukurudia na amekuahidi kukupa zawadi kubwa ambayo ulitamani kuwa nayo, utakubali?
Mimi sihitaji mambo ya zawadi. Sihitaji mambo ya zawadi, sihitaji kurudiwa, silagi matapishi, sitaki mahusiano ambayo yalishaisha afu yarudi tena. Sijawahi kufanya hicho kitu na sitofanya katika maisha yangu. Tukiachana tumeachana. Tumemalizana, tunakuwa kitu washikaji, mambo vipi poa. Mimi sina hata mambo ya kukumbushia.
Hii ni ndoa yako ya ngapi?
Hii ndoa ya tatu ambayo ilokufa.
Imekufa ya tatu.
Zitakuja zingine na zingine na zingine na zingine, kwa hiyo kawaida.
Na kwenye hizo zote tatu umepata nao watoto?
Ndoa mbili ndio nilipata watoto. Ndoa ya kwanza mtoto wangu wa kwanza nilimwozesha. Ndoa ya pili ndio watoto wangu wengine hao ambao niko nao. Hii ya tatu sikupata mtoto na haikutokea kupata mtoto, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa upande wako wewe ndoa unaionaje? Ni nzuri au mbaya?
Ndoa ni nzuri, hazinaga neno. Ile ikitokea imeisha riziki basi. Lakini ndoa ni nzuri, je, hamna ndoa mbaya.
Na sababu ni nini mpaka mmeachana?
Kukosa kuelewana.
Kwani mwanzo mlivyokuwa mnaingia kwenye ile agano mlikuwa muelewana?
Tulielewana. Baadaye tukakosa kuelewana. Maisha yanabadilika. Kuna kuelewana na kukosa kuelewana. Mbona mimi na tumekutana tumeelewana? Na kuna siku tutakutana tujaelewana. Kwa hiyo ndio hivyo inatokea. Kwa hiyo hatujaelewana basi.
Kwa hiyo hamna yoyote ule ambaye alicheat kama yale maneno ambayo yako kwenye mitandao kwamba kuna mmoja
Mitandao anaongea vitu vingi. Mimi sijawahi kucheat na yeye hajawahi kunicheat. Sijawahi kuona cheating, siwezi kumsingizia ubaya ambao hana. Ila tumekosa kuelewana.
Lakini huyu aliyokuwa sasa hivi ni mwanaume ambaye tayari ulikuwa unamjua before, ila alikuwa tu anakaa South. Uliwahi kumchiti mume wa pili?
Hapana, sijawahi. Haijawahi kutokea.
Ni huyu ambaye amekutana?
Tumekutana, tukutanaga miaka hiyo, tukapotezana katikati, kwa hiyo tumekutana sasa hivi tena. Sijawahi kuchiti mtu yoyote, sio yeye tu yoyote, na hata akikuja kwenye maisha yangu sasa hivi siwezi kumchiti, labda yeye aanze mambo ya kuchiti. Sababu sio tabia yangu.
Hem, tuambie types za mwanaume ambaye unatamani uwe naye na unaona kabisa utaweza kuishi naye mpaka milele.
Nimpende, anipende, nimpende. Nikimpenda nitamvumilia, nikimpenda sitamhesabia makosa, nikimpenda nitamheshimu, nikimpenda nitafanya kila kitu. Na yeye akinipenda ataniona huruma, ataniheshimu, hatanihesabia makosa. Mimi binadamu pia na mapungufu, na yeye atakuwa na mapungufu yake. Kwa hiyo tupendane tu. Yaani ndani yangu kuwe na upendo kwake yeye. Nikijiona tu na upendo kwake basi naweza kuwa naye.
Unaweza kumvumilia Kwa hiyo hao ambao ulioachana nao upendo kwako ulikuwa unalegea kidogo.
chochote kile. Kwa nini? Hapana, tumeshindwana. Achana mambo ya upendo na kuna kushindwana. Tumeshindwana tabia.
Lakini bado unampenda?
Kumpenda huyo? Hapana. Yaani mimi tushaachana upendo hapo umeishi hapo. Una miaka mwingine tena nitakayopata.
Hem, tuambie zawadi gani kubwa ambayo alishawahi kukupa? Kwa sababu kila siku tunaona wewe ndio unaandaa ma surprise kwa ajili ya yule ulioachana naye.
Zawadi kubwa alinioa. Kuna watu wengi wanaongopewa na waolewi, kuna watu wengi wana kuwa na wapenzi wao miaka 10 20, anasema ameniacha, ameenda kumwoa mwingine, anaumia. Lakini nilikutana naye akanioa. Hiyo ni zawadi kubwa, inatosha kwangu. Kitendo cha kupiga goti kwa babangu mzazi kunioa.
Mlidumu kwa muda gani?
Mwaka.
Mwaka mmoja. Vipi kuhusiana na mtoto? Hajawahi kukumbushia kabisa naomba mtoto?
Kwamba yani akatuko wote alisema, kwani asiseme? Lazima aseme. Wanaume wengi ukiwa na mtu anatarajia kupata naye mtoto, kila mtu.
Mtoto kagoma.
Mtoto kaona hapa hapana.
Wewe hautaki kuolewa na Mkristo, lakini mbona mtoto wako umemwozesha na Mkristo?
Sasa mimi ndio nimemtafutia, yeye katafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi sijamtafutia, jibu tayari unalo. Yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Unaweza kama mwanao umemzaa kutoka tumboni, lakini kila mtu ana malengo yake na principles zake, kila mtu ana mahitaji yake anayohitaji. Kwa hiyo mimi sasa kama yeye anahitaji wa Kristo, mimi nitamzuia?
Kweli kabisa futari alikuwa anakula kwa pesa zake mtoto wako.
Eh, kwa hela zake anunua mwenyewe. Eh, saa nyingine mimi nilikuwa namsaidia, anaweza akamtumia pesa akanunua futari, sababu ya mzazi haina shida.
Wewe unajua kabisa pale ile ndoa ina walakini kwenye ikifika mwezi wa Ramadhani.
Ulakini hauna ulakini, wewe unapanga kitu cha mtu, Mungu ndo anajua. Eh, wacha waishi tu, Mungu ndo anajua dhambi za mtu. Unaweza kama umeolewa na Muislamu mwenzako na makosa ngwe. Ila mimi kwa sababu mara kwanza nishatokea hiyo kuolewa na Mkristo hivi, mzazi wangu akakasirika, ikatokea tafulani hapa na pale za familia. Kwa hiyo sihitaji tena itokee vile.
Sawa sawa.
Eh, na nimesharudi kwenye Uislamu, kwa hiyo sitaki tena kuhangaika tena. Nitafute Mkristo tena nirudi tena kule. Ah,
Na mtoto wako hajabadili kabisa dini na hajawahi kukugusia.
hajabadili. Hawezi kuniambia ujinga kama huo kwanza, ananijua.
Sasa ikitokea papa,
Ah, yani ni yeye. Ndio maana kaburi mtu kwa nitamuhusia, nitakaweza kumuhusia, siponisikiza sasa na moto wake, najua mwenyewe.
watu wakawa wanasema una dhambi, umemtia mtoto dhambini, sijui nini.
Sasa mtu anaongea hana akili, mimi ndo nimemtafutia. Eh, umeona mimi hapa nilipo saizi, natafuta mwenyewe kwa naye. Inaweza wakatokea watu wengi 10 20 nikachuja. Sasa mimi nitakuwa na huyu. Umeelewa? Kwa hiyo sitaki kumlaumu mtu. Saizi nimetokea na kutokea hili najilaumu mwenyewe. Nilichagua vibaya mimi mwenyewe, sitaki kulaumu mtu.
Nenda kali.
Tena niuma jamani. Taniua.